Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa fedha na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa jiko la watoto wenye ulemavu wanaosoma katika shule ya msingi Buigiri wasioona iliyopo wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Akikabidhi vifaa hivyo, Mtakwimu mkuu wa serikali Bi Albina Chuwa amesema lengo la kutoa mchango huo ni kuongeza ufanisi kwa ujifunzaji kwa watoto hao.
Tumeona tuchangie kamchango ketu kadogo chenye thamani ya shilingi 3,999,000. Milioni tatu. Mchango wetu huu tulikuja hapa kwanza tukaambiwa tatizo kubwa lililoko hapa ni jiko. Wanatengeneza jiko lao la kupikia watoto wetu hawa, taifa la kesho. Kwa hiyo tukaona tulete hivi vifaa moja kwa moja pamoja na fundi. Kwa hiyo tumeweza kutoa matofali 700, simenti mifuko 27, bati za rangi migongo mipana 25, nondo pisi 3, mbao 24, misumari 13, kilogramu 13, rangi ndoo kubwa moja, binding wire roll 3, vifaa mbalimbali vya umeme, lamsam boksi moja, tiles boksi 10 na simenti nyeupe mifuko 7. Tukaenda zaidi, tukatoa na gharama ya ufundi ili na fundi alipwe. Kwa hiyo tukatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya kumlipa fundi akamilishe hili jiko letu la kwenda kuwapikia watoto wetu pamoja na viongozi walimu walioko hapa kwa ajili ya kuwahudumia. Tumeambiwa kuna watoto walemavu hapa na wengine ambao wako wazima, na hivyo kuwahudumia. Na sisi hako ndio kwa mchango ambako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunaomba tukabidhi kwako ili kazi hii iendelee chapuchapu kufanyika na watoto wetu waendelee kupata huduma na watoto wetu waendelee kufurahia matunda ya nchi yao chini ya uongozi imara wa Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Akipokea vifaa hivyo, mkuu wa wilaya ya Chamwino amesema kuwa mchango huo utakuwa na tija kubwa kwa watoto pamoja na wazazi wao, huku akidai kuwa ni jukumu sasa la serikali ya wilaya kuhakikisha inasimamia kikamilifu ujenzi wa jiko hilo ili liweze kukamilika kwa wakati.
Na kwa kuwa shule hii sio ya kibiashara, ni ya kutoa huduma, ndio maana serikali iliona iwekeze nguvu katika shule hii ili basi mambo yanayoenda mahali hapa kuwa kuna mchango wa serikali. Na kimsingi sijajua mtakwimu mkuu wa serikali, pia tunaweza tukafanya pia tafiti. Tafiti ukiziangalia watoto wengi hao wanatoka katika mahitaji maalum, hao ambao wanatoka nani, ambao wenye uoni hafifu na changamoto zingine, wengi wao wanatoka katika familia duni. Kwa hiyo ukiona hivyo, kwa jitihada hizi zinazofanyika, sio watoto tu hao wanasaidiwa, lakini na wazazi wao wanakuwa wamepunguziwa mzigo, kwa sababu ingekuwa ni shule kama hivi ni ya kanisa, manake tungeachia kanisa peke yake, hawa wazazi na walezi wangekuwa na jukumu la kuchangia gharama zingine za uendeshaji. Kwa hiyo kwa sababu watoto wao wengi wanatoka katika familia zenye uwezo duni, ndio maana serikali iliona kuna umuhimu wa kubeba jukumu hili la walimu waweze kuwa watumishi wa serikali, kwa wanalipwa na serikali, chakula cha wanafunzi na gharama za uendeshaji, ili kupunguza michango ambayo ingeweza kwenda kuleta mzigo kwa wazazi na walezi. Mmeona mje muweke alama, mje muweke alama. Na ni kweli mahitaji ya shule hii kwa sasa kulikuwa kuna changamoto ya jiko, na nyinyi mkiangalia vifaa vilivyotolewa hapa mpaka gharama ya ufundi, manake hapa jukumu letu ni kuhakikisha jengo linakamilika na huduma inaanza kutolewa. Mimi nashukuru sana pamoja na wenzangu wote kwa msaada huu mkubwa mliouleta katika shule yetu ya Buigiri Blind. Tunajua inawezekana mmejichangisha changisha tu angalau muweze kugusa hii jamii. Mwenyezi Mungu abariki kazi mnazozifanya. Basi mmefanya tendo la ibada, na ibada hii ikaongoze katika familia zenu na kazi zenu.
Mwenyezi Mungu akawatengenezee wepesi, akawatengenezee njia kila pasipokuwa na njia. Na sisi kwa kutambua msaada huu, basi mimi nikiwa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Chamwino pamoja na wasaidizi wangu, tutasimamia vizuri katika kuhakikisha vifaa hivi vinatumika kwa matumizi yaliyokusudiwa na jiko linajengwa kwa haraka na linakamilika. Na ukiangalia kwa sababu na fedha ya jiko, fedha ya kulipa fundi imetolewa. Mimi nikuhakikishie, baada ya kumaliza tukio la leo, mimi nitarudi tena hapa baadaye na mwalimu uanze kuandaa mpango kazi, niweze kujua jengo hili linakamilika lini, lakini unipe mpango kazi unaoonyesha kwamba kesho, kesho kutwa shughuli zitakazokuwa zinafanyika, ili tupime mpango kazi mliouandaa kama utakuwa unaendana na muda, manake inatakiwa ikamilike kwa haraka, na hakuna sababu ya jiko hili kuchelewa kukamilika, kwa sababu hata hela ya ufundi tayari imeshatolewa. Ili basi likamilike, tuweze kuwajulisha wadau hao waliotuchangia kwamba jiko limekamilika na watoto wetu chakula kinapikwa katika eneo salama. Kwa hiyo na jiko lile pia linawasaidia hata walimu waliopo mahali hapa, yaani mmeenda kugusa kwenye kundi kubwa zaidi.
Kutoka hapa wilayani Chamwino mkoani Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya na hii ni The Loyal Media.